Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, bwana, siku zote mama ni mama tu, hata awe na shida gani, huyo ni mama yako tu. Lakini pia hata awe na mapungufu gani, huyo ni mama yako tu. Wasanii walio wengi wameimba kuhusiana na mama, wengi wakisema kwamba mama ni mama tu, hata awe na shida gani, hata awe na udhaifu gani, mama ni mama tu. Usishangae mama kuweza kukulea vizuri na kutetea kwa kila jambo, lakini pia unapofikia hatua ya kuoa huwa anahitaji upate mwanamke mzuri ambaye yeye atakutunza, hata kama hatakutunza kama jinsi ambavyo alikutunza mama yako, lakini pia mwanamke huyo ajitahidi kabisa kukutunza vizuri. Hiyo inakuwa ni furaha kubwa sana kwa mama yako mzazi. Bwana, wengi wamekuwa wakishangaa sana mama yake na Diamond kuweza kumchagulia wanawake Diamond, na ni issue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu mama alivyo, mama ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuona mwanae akiwa na maadili mazuri, lakini pia akiwa na mtu ambaye ni mtu ambaye anaeleweka, sio mtu ameyeyushwa na vitu kama hizo. Bi Sandra kwa muda mrefu sana amekuwa akizungumziwa kama mtu ambaye anamchagulia Diamond wanawake, mtu ambaye anampangia Diamond kuwa na huyu, achana na huyu. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na haya ambayo Bi Sandra amekuwa akizushiwa kunako mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo utafahamu ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu kuhusiana na Bi Sandra, lakini pia utafahamu kuhusiana na Zarithebosslady pamoja na Diamond. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, na imekuwa ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akitolea maoni kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, ni nafasi yako kubwa sana ya kuweza kufanya hivyo. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, alafu kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Waliimba wasanii wengi sana, wasanii ambao waliweza kuimba nyimbo kuhusiana na mama, lakini pia mama amepewa nafasi kubwa sana. Ndio maana kuna siku ya mama duniani. Kila mmoja amekuwa akifurahia sana siku hii, lakini pia kuwawishi mama zao. Kwa hivyo siku hii ni siku muhimu sana kwa mama zao, lakini pia siku muhimu sana kwa mama zetu wote ambao wameweza kutulea na vitu kama hizo. Bwana, siku moja niliweza kushuhudia story moja ambayo ilikuwa inazungumziwa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mama yake na Diamond. Kila mmoja alikuwa alitoa maoni yake katika story hiyo, wengi wakisema kwamba Bi Sandra amekuwa akimchagulia Diamond wanawake. Ndio maana wengi wakisema kwamba aliweza kumsababishia Diamond akaachana na Hamisa Mobetto, lakini pia akaachana na Tanasha na kumkubalia Zarithebosslady kuwa ndo mtu ambaye anamfahamu mwanae ambaye ni Diamond. Lakini pia kwa sababu mama Diamond amekuwa akishuhudia jinsi gani ambavyo Zarithebosslady amekuwa ni mtu mzuri sana kwa mwanae ambaye ni Diamond, hivyo lazima aruhusu kuona kwamba mwanangu anafaa kuwa na mtu huyu ambaye ni mtu ambaye anamjali, lakini pia mtu ambaye anampenda. Ndio maana nikasema kwamba siku zote mama huwa anafahamu mtoto wake kitu gani ambacho anahitaji, lakini pia mama anafurahia sana kuona mtoto wake akiwa yuko sehemu salama na vitu kama hizo. Bwana, kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia mahusiano ya Zarithebosslady pamoja na mzee mzima Diamond. Bi Sandra amekuwa akibariki mahusiano haya kwa muda mrefu sana. Mwaka huu amesema kwamba inabidi watu hawa waweze kufurahisha mashabiki, lakini pia kumfurahisha yeye mwenyewe ambaye ni Bi Sandra kwa kuweza kuoana. Pindi tu ambapo Zari pamoja na Diamond wanapoweza kuoana ni kitu ambacho kitamfurahisha sana Bi Sandra, lakini pia mashabiki wale wengi ambao wamekuwa wakisubiria issue hii watafurahia sana kuona kwamba mtu huyu anamuoa Zarithebosslady. Bwana, nimepitia baadhi ya interview ambazo alizifanya Bi Sandra kipindi cha nyuma, lakini pia nikapitia na interview ambazo alizifanya Diamond pamoja na Zarithebosslady kipindi cha nyuma. Interview hii ambayo alifanya Zarithebosslady pamoja na Diamond walifanya wakiwa pale Clouds, ni kipindi cha nyuma. Kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na hii interview ambayo iliweza kufanyika kipindi cha nyuma. Bwana Bi Sandra aliweza kuzungumza kwake mambo ambayo ni mazito kinoma noma, mambo ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kuyasikia kutoka kwa Bi Sandra. Kwanza, sababu kubwa ya kumchagua Zarithebosslady kuwa ni mtu ambaye anamfaa sana Diamond katika mahusiano.
Ni kitu ambacho Bi Sandra ameweza kukizungumzia na kusema kwamba Zarithebosslady kwa muda mrefu amekuwa akimfanyia vizuri sana Diamond, hakuwahi kumfanyia vibaya. Ni kitu ambacho Bi Sandra alifurahia sana kwa muda mrefu kuona kwamba mbona Zarithebosslady ni tofauti na watu wengine ambao wamekuwa na mzee mzima Diamond. Kwa nini huyu amekuwa tofauti? Lakini pia akasema kwamba huyu ndiye ambaye anamfahamu mzee mzima Diamond, mwanae ambaye kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana katika gemu ya Bongo Flava. Bwana Bi Sandra alizungumza na kusema kwamba hapo mwanzo hakumuelewa kabisa Zarithebosslady, lakini baadaye alikuja kumuelewa kwamba ni mtu ambaye anakuwa na mapenzi ya dhati, lakini anampenda sana mtoto wake ambaye ni Diamond. Na hata siku ya juzi kuna picha moja ambayo imeweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond pamoja na Zarithebosslady wakiwa maeneo fulani hivi. Ni sehemu ambayo inaonekana hii sehemu wamealikwa, kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini pia mavazi ambayo wamevaa pamoja na jinsi ambavyo walivyo, basi imeashiria kwamba tayari watu hao walisharudiana muda mrefu, na kilichobaki ni kile ambacho waliweza kuahidi mashabiki zao kwa muda mrefu, ikiwa ni swala la ndoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo Bi Sandra kipindi cha nyuma aliweza kuzungumza kwamba Zarithebosslady ndiye ambaye anamfaa mzee mzima Diamond, wala hamna mwanamke mwingine ambaye atamfaa Diamond. Ijapokuwa kuna watu wengi ambao wanazungumza kunako mitandao ya kijamii wakisema kwamba Diamond mtu ambaye anamfaa ni Tanasha Donna au Hamisa, kwa sababu hawa ni wadogo kidogo kushinda Zarithebosslady. Wengi wakisema kwamba Zarithebosslady amekuwa na umri mkubwa sana, Diamond angetakiwa kuona mtoto mdogo. Lakini naweza kusema kwamba mapenzi hayachagui umri. Mapenzi huwa yanaota popote, ni kama nyasi tu zinaota popote. Kwa hivyo kwa Zarithebosslady pamoja na mzee mzima Diamond wameamua kupendana kama jinsi ambavyo walivyo. Lakini pia hii interview ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma pale Clouds, Zari pamoja na Diamond waliweza kuzungumza vitu vingi sana kipindi hicho, ambacho Zarithebosslady aliweza kuzungumza kwake kwamba ni kwa nini ameweza kumzalia mzee mzima Diamond haraka haraka hivi, yaani kwamba amemzalia mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, lakini pia hakuisha muda fulani akamzalia mtoto mwingine ambaye huyo ni Nillan. Kwa hivyo Zari alifunguka na kusema kwamba sababu ya kumzalia Diamond vile ni kwa sababu anahitaji kutulia na yeye. Yaani wakitulia ni kutulia na kula maisha, lakini pia kufurahia maisha yao ya upendo na vitu kama hizo. Alimaanisha kwamba alizaa na Diamond mfululizo kwa sababu ya kwamba wabaki na muda wa kulea, sio muda wa kuzaa tena. Kwa hivyo alikuwa amezungumza hivyo kwa maana kwamba anahitaji kupata muda mzuri sana wa kukaa na Diamond na sio muda mrefu wa kuwa na mimba, kujifungua na vitu kama hizo. Kwa hivyo ndo maana aliweza kuzaa kwa mfululizo kwa sababu ya kuwa na muda mrefu kutulia na mzee mzima Diamond. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zarithebosslady alikuwa na malengo toka zamani na mzee mzima Diamond, na alikuwa anatamani kuona kwamba wanakuwa pamoja na vitu kama hizo. Kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba watu hawa wanaishi kwa pamoja, wanalea familia yao na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani kuhusiana na hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wale ambao wanasema kwamba Bi Sandra amekuwa akimtafutia Diamond wanawake na vitu kama hizo, kwa hilo una maoni gani? Lakini pia ni kama jinsi ambavyo ulisema mwanzo kwamba mama siku zote lazima ajali kuhusiana na mtoto wake. Lazima ajali kwamba mtoto wangu bana, sehemu ambapo alipo ni salama. Hawezi kukubali kuna kwamba mtoto wake yuko sehemu mbaya na vitu kama hizo. Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa kabisa ambayo inamfanya Bi Sandra akubali kuona kama mtoto wake yuko sehemu salama na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo tukometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.